Shalom. Kwa majina naitwa Seer Grace Mchomba. Naomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea, tena unisikilize kwa makini. Nina ujumbe ambao unatakiwa kuwasilisha mbele zenu, na huu ni ujumbe ambao unahusu kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya katika mwili wa Kristo. Kuna mambo ambayo Mungu amenionyesha kwamba anaenda kuyafanya, anaenda kuyafanya. Okay, so muda mfupi kidogo ambao unaokuja, Bwana atagawa gifts, atagawa gifts, na hizo gifts ni za utendaji kazi. Nilimuona alikuwa amekaa kwenye kiti cha kikuhani, amekaa sehemu ya kikuhani na anagawa gifts, anagawa gifts apendavyo. Nikamwona anagawa kwa awamu mbili, anagawa kwa haraka, kwa spidi ya haraka, na nikamwona anagawa kwa spidi ya taratibu, pole pole, yeye apendavyo. Yeye anaweza kagawa vyovyote atakavyo, ni yeye. Nikisema hivi ni kwamba huenda kawa tulikuwa tuna mazoea ya kwamba yeye anafanyaga vitu kwa namna hii, lakini anataka tuonyeshe kwamba he can do what he wants to do and kwa namna yeye anavyoweza, anavyotaka kufanya. Yani ni yeye. It's him. Yani ni yeye anavyotaka. Okay. Kwa ni yeye anavyotaka, sio kama nyinyi mnavyotaka. Anavyotaka yeye, anagawa gifts anavyotaka yeye, sio kama wanadamu sisi tunavyotaka. So kuna vitu ambavyo ndo hilo ndo jambo, na kuna kundi dogo limechaguliwa. Ni kundi ambalo hawa watu wanaweza wakawa geographical maeneo mbali mbali, sio eneo moja. Wanaweza wakawa maeneo mbalimbali na wanaweza wakawa kwenye makanisa mbalimbali. Yani hawa watu they are located in different churches za Mungu aliye hai na ambazo zipo location yani tofauti, sio sehemu moja. Sasa hilo kundi ni group, ni group kabisa, ni group la watu wachache sana. Hili ni group la watu wachache sana ambalo Mungu ataliamini kuwapa hizi gifts, hizi zawadi. Ni unaweza ukasema karama, lakini mimi nimeona gifts, nitasema gifts. Mimi naomba niseme gifts. Kwa hiyo Mungu atawaamini kuwapa gifts, na hizi gifts hizi gifts zinaambatana na nguvu inayoitwa Kratos. Hizi gifts utendaji kazi wake utakuwa like crazy. Utendaji kazi wake utakuwa ni ambao haujawahi kuona. Utendaji wake kazi utakuwa ni kama utendaji kazi wa nguvu ambazo zilizokuwa katika nyakati za Musa, nyakati za Eliya, Elisha na wengine. Hizi nguvu aya, ya. Hizi gifts zinaambatana na nguvu ambayo ni nguvu ambazo zinaacha alama ya kihistoria kama nyakati za Musa, Eliya, Elisha na wengineo. Hizi gifts Mungu anazozigawa kwa hawa watu, kundi dogo la watu ni zinaambatana na nguvu ambayo inaacha alama ya kihistoria duniani. Hii nguvu ambayo iko nyuma ya hizi gifts inaitwa nguvu ya Kratos. Kratos.
Kratos ni nguvu ya namna gani? This is the superior power of God. Yani ni superior power of God. Niliona hawa watu wanaingia chumbani. Sikiliza, wanaingia chumba cha Mungu. Chumbani kuna sehemu zingine ambazo ni za privacy za ndani kabisa. Ndo nimeona wanaingia huko. Mzee wa siku anaingia nao huko. Kratos ni nguvu ya Mungu katika mtembeo. Hii ni nguvu yenye hadhi kubwa kabisa, yenye hadhi kubwa ya nguvu kwa nguvu za Mungu. Na hapa ndipo penye ushindi wetu ule wa mwisho. This is the superior power of God to which our final victory belongs. Guys, muda umeisha. Nikisema muda umeisha ni muda umeisha. Muda umebakia kidogo Yesu arudi. Sasa katika hichi kipindi, sawa, Mungu atakavyojionyesha, atakavyojidhihirisha kwa watu, you have never seen before. Ni kwamba ulisikiaga nyakati hizo, lakini unaenda kujionea. Nakwambia bado muda kidogo, Mungu anaenda kugawa hizi gifts kwa hawa watu. Na akishagawa hawa watu wataleta headlines. Hautojificha, hautojificha. Utaleta headlines nationally na internationally. Hawa watu watapewa gifts ambazo zitakuwa zina anointing ya kigeneral, zitakuwa na mafuta ya kijenerali, kama generals ambao tumeshai kusikia, generals wa zamani au ambao wengine wapo. Hawa watu ndio watakaopewa hizi gifts ambazo nguvu yake itakuwa ni kubwa sana na mafuta ya general yatakuwa ndani yao. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11 unasema, kiwezeshwa kwa uwezo wote. Hii neno hapa ni limetumika dunamis. Kwa kadiri ya nguvu, neno hapa limetumika kratos, nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Hii ni nguvu inayoachiliwa katika nyakati hizi za mwisho. Kwa nini Mungu anafanya hivi? Why analeta hiyo nguvu katika mwili wa Kristo? Lengo kuu ni hili. Huenda kawa watu baadhi waliopo kwenye grupu hilo wananisikia, wengine hawanijui, lakini wapo watu baadhi walio kwenye kundi hilo ambalo Mungu amewaamini na huenda kawa wanajua lengo kwa nini Mungu anafanya hivyo ni hii. Cha kwanza ni kumfunua na kumdhihirisha Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, kuthibitisha kazi ya msalaba iliyomalizika. Ya tatu, kumtukuza na kumwinua Kristo. Ya nne, kuwaleta wasioamini kwa Kristo. Ya tano, kuimarisha watakatifu katika nguvu na ujasiri. Na mwisho kabisa ni kwa ajili ya kuziharibu kazi za shetani. Kuna sababu nyingi kwa nini Mungu analeta hii nguvu. Sio tu tuna focus mambo ya shetani. Hapana. Ana malengo yake. Ana malengo yake mengine upande wake. That is the last thing to even think of. Lakini hii nguvu italeta watu wengi sana kwa Mungu. Watu wengi wasioamini, kwa sababu ni nguvu ambazo they are blowing mind, yani zina blow mind.
Hivi unafikiri lile jambo la Musa, yaani bahari kupasuka na watu wakapita katikati, hivi unafikiri ni jambo la kawaida? Unafikiri bahari kupasuka katikati watu wakapita ni kitu cha kawaida? Ni nguvu ya kawaida? Kuna nguvu sisi ambazo tushaziona huku, wengine tunaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, lakini ni kwamba tunaona kama ni kitu ambacho tunazisikia watu wanaponywa, watu wana nini, watu wanainuka kiwete wanatembea, wow. But there are insane powers of God that we have never encountered katika generation hii. Na Mungu anairejesha nguvu ile, the superior power. Do you know the meaning of superior power of God? Ndo anairejesha. Lengo kuu ni hizo sababu ambazo nimekuambia hapo. Lakini nikwambie kwamba watu wengi wataingia kwenye upande wa nuru kupitia hii nguvu ambayo inaambatana na gifts zile ambazo Mungu atawapa hawa watu. Naomba ujue kwamba hii nguvu ambayo Mungu ataiachilia na hizi gifts ambazo Mungu ataziachilia za namna ya tofauti hazitotumika au hazitakiwi kutumika kushindana na ndugu mwingine wa Kristo. Hazitakiwi kutumika, sawa, hazitakiwi kutumika kushindana na mpendwa mwingine, kanisa lingine. Sisi lazima tufocus, yani hizi nguvu zitakuja kufocus katika hivyo vitu nilivyovizungumza hapo, hivyo vitano au sita. Hiyo ndo focus. Kumdhihirisha Kristo, kumuinua Kristo, kuthibitisha kazi ya msalaba iliyomalizika, kuwaleta wasioamini kwa Kristo, kuimarisha watakatifu kwa kuwatia nguvu na ujasiri, na mwisho kuharibu kazi za shetani. Hilo ndo lengo. Lakini lengo halitokuwa kupigana na mchungaji mwingine ndani ya kanisa, kufanya vitu vya ajabu au mashindano au nini katika mwili wa Kristo, ndugu yako mmoja katika ambapo mpo upande mmoja. Hapana. Na kama upo unanisikiliza ambao Mungu atakuamini na kukupa hiyo gift, naomba uliweke hili kwa umakini. Utapoteza vitu vya thamani na kutokujua kwamba hicho kitu cha thamani kimewekwa hapo kwa kusudi. Usifanye matumizi mabaya katika hiyo gift ambayo Mungu anakupatia. Usifanye matumizi mabaya katika hiyo gift ambayo Mungu anakupatia. Yatakugharimu. Yatakugharimu. Hiyo gift ya thamani ambayo Mungu atakupatia au wengine ambao umeshapatiwa, itumie kwa busara, itumie kwa unyenyekevu mkubwa na shukurani. Kumbuka ni kitu cha thamani, usitumie kwa matumizi mabaya. Yatakugharimu, itakugharimu. Na hii pia inaweza ikawafikia watu wengine ambao sio hilo kundi ambalo naliongea, wengine ambao Mungu amewaamini na kuwapa gifts katika maeneo mbalimbali. Umepewa karama mbalimbali. Mungu amekuamini, amekupatia. Usitumie kwa matumizi mabaya. Usitumie kufanya hila ndani katika mwili wa Kristo. Usitumie kufanya kugombanisha au kufanya vitu vya ajabu. Usitumie kufanya maovu au kufanya chochote kile ambacho ni kibaya kwa ndugu mwingine. Usitumie kumwattack ndugu yako katika Kristo. Usimtumie kufanya vitu vya ajabu vya hila kwa ndugu mwingine, kanisa lingine ambalo tuko nalo pamoja katika huu mwili wa Kristo. Lengo ni moja, focus ni Jesus. Kazi ni moja, kumdhihirisha Kristo, kumuinua Kristo, kuwatia nguvu watakatifu wengine na ujasiri, kuwaimarisha, kuharibu kazi za shetani, lakini usifanye matumizi mabaya. Neno la kumalizia, nimeongea hapo ujumbe mkubwa ambacho kitu ambacho nimekiona kinaenda kutokea, Mungu anaenda kukifanya hapo mbele kidogo, lakini na ujumbe nyuma yake ambao utasaidia watu wote.
Watu wote na watumishi mbalimbali, na pia hao watu watakaopata hizi nguvu. So kama wewe ni mtumishi wa Mungu unanisikiza, au ni mtumishi yoyote anayetumika katika mwili wa Kristo, sio lazima uwe pale mbele madhabahuni na hapana, wewe ni mjumbe wa mtumishi yoyote. Kitu ambacho tunatakiwa pia kuzingatia, pamoja na hao ambao watakaopokea hizi nguvu, please naomba uendeleze usafi, endeleza utakatifu huo huo, endelea kuendeleza uadilifu kwenye maisha yako. Pia hakikisha nguvu zako zinakaa kwenye kitako cha imani. Uwe ni mtumishi wa Mungu wa kawaida, yani mtumishi tu wa Mungu, uwe ni wale ambao wanatumika katika huduma tano, uwe pia ni hawa katika hili kundi ambalo Mungu atachagua kati ya hao. Kati ya hao watu watumishi wake, ili kundi litachaguliwa. Kwa hata watakao kupewa hizi gifts sasa hivi, usisahau imani yako, hakikisha nguvu hizo zikae kwenye kitako cha imani. Endeleza usafi, endeleza utakatifu, endeleza uadilifu na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu zaidi na zaidi. Yote haya ili nguvu hizo ziweze kuachiliwa katika upendo na kwenda kutenda kazi. Upendo ni kitu ambacho ni important, ni kitu ambacho cha muhimu katika utendaji kazi. Love ni kitu ambacho it is so powerful na important sana. Hivyo ndivyo vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa kutembea navyo. Najua nguvu unayo, wengine mnazo, na hawa wengine watakaokuja hawa, ili kundi mtapewa, sawa, you will walk in katika nguvu ambayo ni ajabu. Lakini vitu muhimu vya kuzingatia sio kuzingatia nguvu, ni kuzingatia hivi vitu vitano nilivyoviongea: usafi, utakatifu, uadilifu, ushirika na Roho Mtakatifu na imani. Na kingine, upendo. Naomba niseme maneno machache ya baraka katika maisha yako ndio niondoke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa huyo anayenitazama. Unamfahamu, unajua maisha yake, unajua mienendo yake. Naomba wahifadhi hawa watoto wako kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Katika nyakati hizi za mwisho wahifadhi. Na ninamuomba Roho wako Mtakatifu, Roho ambaye ni msafi, Roho ambaye ni mwaminifu, Roho ambaye ni rafiki, Roho yule ambaye ni wa hekima, Roho yule wa maarifa, Roho ambaye ni mshauri mwema, aambatane na watoto wako siku ya leo. Ninawabariki kwa baraka zote za mbinguni. Ninawabariki kwa baraka zote za Ibrahim katika maisha yao. Naomba neema yako iambatane kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, na ukapate kujidhihirisha Yesu Kristo kwenye maisha yao kwa nguvu na uweza wako. Nakupa sifa na utukufu, wewe ustahilie, wewe uliye juu. Natamka kwamba damu ya mwana-kondoo wa Mungu iwanenee mema watoto wako, inene mema kwenye malango ya watoto wako, malango yote ya maisha yao ikapate kunena mema. Damu ya mwana-kondoo wa Mungu inene mema. Damu ya mwana-kondoo wa Mungu iwashinde vita. Damu ya mwana-kondoo wa Mungu iwahifadhi. Utukufu nakupa wewe, heshima na adhama. Tunakupa sifa wewe ustahilie, mwana-kondoo wa Mungu. Asante kwa sababu unanisikia pale ninapoomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana kwa wewe unayenisikiliza. Mungu akapate kuambatana na wewe, kibali cha Mungu kiambatane na wewe na baraka zake.
Ni hayo tu. Usisahau kulike, kushare hii video na watu mbalimbali tuweze kujengana katika mwili wa Kristo. Ni hayo. Mungu akubariki. Shalom.